Ni kichapo kikali ambacho kimeendelea kutolewa na klabu ya Young Africans katika michuano ya kirafiki. Kwa wewe ambaye umetembelea chaneli hii kwa muda huu, hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe, kisha itatokea kengele. Bonyeza maneno hayo moja kwa moja unaunganishwa kuwa mwanahabari mkubwa katika channel hii. Taarifa zote ambazo zinatoka ndani ya channel hii, kwa wewe ambaye umebonyeza maneno hayo unakuwa wa kwanza kupokea notification mpya ambayo inajiri katika channel hii. E bwana, ni kichapo ambacho kimeendelea kutolewa na klabu ya Yanga katika michuano ya kirafiki. Ukiangalia mechi zilizopita, Yanga ameweza kuibuka na ushindi wa magoli mengi sana katika michuano hii ya kirafiki. Yanga anajiweka fiti kuelekea msimu ujao. Ukiangalia msimu huu ambao unamalizika, Yanga amekuwa bora sana katika mechi mbalimbali katika ufungaji wa magoli, lakini katika kikosi alichonacho bado Yanga ni bora hivi sasa, na ikumbukwe bado amebakiza wachezaji wale muhimu sana, wachezaji wenye uwezo bado wamebaki. Ukiangalia Stephane Aziz Ki ameondoka, lakini kuna wachezaji kama Clement Mzize, lakini Pacome Zouzoua bado ni wachezaji wengi sana ambao wana ubora wamebaki katika klabu hii ya Yanga. Kwa hivi Yanga hivi sasa anacheza michuano hii ya kirafiki ili kuangalia wapi ana mapungufu katika kikosi chake, lakini ameonyesha kuwa bado yuko imara kutokana na ushindi wa magoli ambayo ameendelea kuyapata hivi punde. Kwa hivi kwa wachezaji wapya ambao wameingia katika klabu hii ya Yanga, nao wako sawa kabisa, hakuna mapungufu yoyote. Ikumbukwe Yanga ameboresha kikosi na si amesajili. Yanga ameboresha kikosi kutokana na wachezaji wachache kuondoka, lakini wachezaji wengi ambao walikuwepo katika klabu hii wamebakia kuendeleza msimu ujao. Ikumbukwe ligi inaendelea msimu huu ambapo mwezi wa 9 ligi inaendelea katika tarehe ya 19 mpaka tarehe ya 20, basi ligi itaanza, ligi ya Tanzania tukizungumzia. Lakini katika michuano ya klabu bingwa Yanga pia amejipanga imara sana katika michuano hiyo ya klabu bingwa kuelekea msimu ujao na kuhakikisha kuwa atabeba makombe mengi sana. Kwa hivi nikukumbushe kwa wewe mdau ambaye unatembelea channel hii, hakikisha unabaki nasi ili uweze kupata taarifa za soka za uhakika ambazo zinatoka katika channel hii. Usisumbuke kupata taarifa za soka za uhakika, ni hapa hapa ndani ya channel yako hii pendwa ambayo hivi sasa umeendelea kusikiliza taarifa mpya ambazo zinakuwa zinatoka kila wakati kupitia channel hii. Ni michuano ambayo ipo inaendelea katika vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni desturi ambapo mechi za kirafiki zimekuwa zikiombwa ili kujiweka imara na kuweza kuona kuna mapungufu namna gani katika vikosi mbalimbali vya timu mbalimbali ndani ya nchi, lakini nje ya nchi. Ni utaratibu ambao makocha wengi wamekuwa wakitumia kuangalia madhaifu ya wachezaji katika mechi za kirafiki, lakini kuona mwanga mbele wanakoelekea katika msimu mpya unaoanza. Kwa hivi huwa zinaombwa mechi za kirafiki ili kuweza kujiweka imara zaidi katika msimu ujao. Ni Yanga yeye kuibuka na ushindi wa magoli haya 8-1. Ni magoli mengi sana haya ambayo yamefungwa na klabu ya Yanga. Ukiangalia wachezaji hawa wa zamani ambao wapo wamehusika katika magoli haya mengi, lakini wachezaji wapya pia wamehusika sana katika magoli haya. Ukiangalia Clement Mzize bado ameendelea kuwa bora sana katika safu ya ushambuliaji pale mbele, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli bado na yeye anaonesha ubora ule ule. Pacome Zouzoua hajapoa, bado yuko moto sana katika hasa hasa anapolikaribia lango na kuwa ndani ya box huwa hafanyi makosa kabisa. Ni mchezaji ambaye anaweza kufunga kwa wakati wowote ule, lakini pia kwa hali yoyote ile mchezaji huyu Pacome anaweza akakufunga magoli hayo. Nikukumbushe mdau wa soka wa channel hii, hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe, kisha itatokea kengele. Bonyeza moja kwa moja Unakuwa wa kwanza kabisa kupokea notification mpya ambayo itakuwa inajiri katika chaneli hii. Kwa taarifa za soka za uhakika kabisa ni ndani ya chaneli yako hii pendwa. Baki hapo hapo ili uweze kupata taarifa nyingi nyingi ambazo zinatoka katika chaneli hii. Asante.